Naomba hii. Naomba nyanya. Jumla ndio inakuwa 2. Subiri kidogo kaka. Samahani kaka. Nilikuwa nimekuja na hela yangu lakini sioni. Kwa nilikuwa naomba niende nyumbani na afu nakuletea hela yangu.
Sawa. Sawa. Tunawajua. Mnataka kunifilisi.
Yaani sioni hela yangu nilikuwa nayo sioni. Nilikuwa naomba niende nyumbani afu nakuletea hiyo hela.
Nataka pesa tu sina stori na sawa.
Kaka, yani
Sawa. Mimi hapa sijaja kucheza sawa.
sio hivyo kaka, yani
Tena kome kama walivyokoma kaka ndika ziwa la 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 mamako. Nataka pesa yangu tu hapa mimi.
basi sawa, ngoja basi niangalie kwenye mfuko, labda ipo hela.
Toa pesa wewe. Sitaki masiara katika biashara mimi. Chukua hiyo.
Kaka, yani nilikuwa nayo hela lakini sijui hela jamani nimeweka wapi? Narudi na
Sitaki. Karibu. Sikiliza wewe. Nataka pesa mimi.
Nimesikiliza mazungumzo yenu. Kwani kiasi gani unachomdai?
Muulize mwenyewe huyo.
Dada, shilingi ngapi ya bidhaa unaodaiwa?
2000 tu kakaangu. Sasa kaka nisikize, mimi naenda nyumbani kuchukulia na kaka, mimi naenda.
Usijali, usijali. Shika hiyo mlipe. Hapo mlipe.
Pokea wewe.
Asante.
Usijali. Kuna usijali, usijali.
Asante sana, ubarikiwe.
Oh, brother. Maembe ni kiasi gani?
Shilingi
Wewe imeisha.
100.
100.
Asante kaka.
Sawa. Hebu samani. Chukua maembe unazohitaji.
Asante. Haya kaka, asante, ubarikiwe.
Yanakutosha?
Nashukuru, asante.
Samani. Samani. Shika brother. Samani.
Kweli baba.
Samani.
Hamna kaka, bila samani.
Unakaa maeneo gani hapa?
Nakaa mitaa huko juu.
Okay. Nilikuwa naomba nisaidie kitu kimoja. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Kwa nilikuwa nahitaji namba yako samani.
Sasa simu yenyewe hapa sina.
Usijali, si unaniandikia afu baadaye nitakucheki.
Sasa kwani tunaongea nini kwanza?
Kwa kitu nilikuwa nataka nikuulize. Sasa unajua hapa tulipo ni juani na kwa sio vizuri mtoto mzuri kama wewe ukiwa unachomwa na jua. Asante. Unaitwa nani?
Kidawa.
Wow, Kidawa. Jina zuri kama wewe mwenyewe.
Ah, mimi naenda.
Ah, usijali, nitakucheki baadaye. Kidawa, mbona umekuwa hivyo? Nakupigia simu hupokei, natuma message pia haunijibu. Nini tatizo?
Unataka nikujibu nini? Hivi, kwani mimi sijakueleza wewe kama mimi ni mke wa mtu? Au masikio yako hayasikii kama mimi ni mke wa mtu? Ha? Unataka niite ngoma matarumbeta nikupigie kwenye masikio yako kwamba mimi ni mke wa mtu ili uelewe? Kwani shida ni nini? Shida ni msaada ulionipa?
Hapana, sijamaanisha huko unapokwenda.
Ni nini? Wapi?
Mimi hiyo nimekusaidia tu, ila nimetokea kukupenda.
Hiyo nafasi haipo kwangu. Sawa? Na tena kwanza hebu subiri. Unajua hapa ni mtaani kwangu? Eh? Yaani unavoniita hapa kuna watu wengi wananijua. Eh? Hivi mtu akatoka hapa akaenda kumwambia mume wangu, unataka mimi uniletee shida kwa mume wangu?
Sikiza nikwambie kitu. Basi naomba tufanye hata kwa siri.
Siri. Hivi ushawahi kuona mapenzi ya siri? Duniani kuna mapenzi ya siri? Mimi sijawahi kuyaona. Yakoje? Unataka unigombanishe na mume wangu? Unataka univunjie ndoa? Ha? Sasa sikia.
Kidawa, kuna binti mmoja anaitwa Kidawa, sijui unamjua?
Ehe.
Yule binti namhitaji. Umeona? Sababu nimemfuatilia mwenyewe, amekuwa na ugumu fulani. Kwa hiyo kuna kikwazo ambacho kinatufanya yule binti awe mgumu. Inaelekea inavyoonyesha nampenda sana mumewe. Sasa nilikuwa nahitaji msaada wako kwa upande gani? Unajua, nilikuwa nahitaji umfuatilie hatua kwa hatua, kwa sababu kila nikimwambia anasema kuwa na mumewe. Kwa hiyo nilihitaji kujua uweze kumfuatilia kwa umakini, tujue anayoishi naye huyo ni nani ambaye anamfanya awe mgumu kwa upande wangu.
Bosi, naomba cha kuniangusha bwana. Kwa sababu wewe hakuna kitu ukihitaji afu ukikose bwana bosi, eh? Ah, mimi nipo kijana wako. Wewe nipe kazi yoyote mimi nitafanya bosi. Wewe usio na wasiwasi.
Halafu nimekuja kuamini kwa pesa si kila kitu. Yaani ukiwa na pesa sijui uweze kufanikiwa kwa kila kitu. Leo ndio nimeamini. Kumbe vitu vingine unaweza ukafanya bila kutumia pesa. Kwa hiyo naomba basi umfuatilie kwa makini ili tujue tunafanyaje.
Labda nikutoe wasiwasi bosi wangu. Sawa. Kila kitu niachie mimi. Kwa sababu hilo mimi sijawahi kushinda kitu chochote kile. Nimefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo kuhusu hili, nipe masaa machache tu, masaa sio mengi tu basi kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo hata usijali bosi.
Sawa, mimi sina wasiwasi na wewe. Najua litakamilika. Sasa si umesema masaa machache? Basi mimi nitakusogezea muda.
Bosi wangu, cha kwanza niamini. Kwa sababu mimi na wewe tumefanya vitu vingi na vikubwa. Na nadhani unaamini uwezo wangu. Kwa hiyo hilo swala tu lidogo hivi lisikuumize akili.
Sawa. Vipi, nikuandalie kinywaji gani?
Ah, hamna bosi.
Eh?
Ah, mimi tayari bwana bosi.
Ah, hata maji.
Mimi acha niwahi kwanza nikaandae mikakati au bwana.